Karibu ndugu mtazamaji wa Leviyam TV, jina langu ni Levira ibn rajoun. Usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikipatikana kama official_ibnrajoun. Leo nina habari njema kwako ndugu mtazamaji wa Leviyam TV. Siku ya leo nimewaletea story mpya kabisa kutoka katika segment mpya kabisa, segment inayohusu magari aina ya Land Rover Discover Series. Kabla kuendelea mbele, usisahau kusubscribe channel yetu Leviyam TV na kuwasha alama ya kengele kama unavyo kwenye skrini yako ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote zinazotoka katika chaneli yetu ambayo ni Leviyam TV. Asante. E bwana, Land Rover ni moja kati ya kampuni kubwa zaidi duniani inayojihusisha na utengenezaji wa magari, na si bora magari, ninajihusisha na utengenezaji magari bora na ya kisasa zaidi duniani. Kampuni hii inamilikiwa na multinational car manufacturer Jaguar Land Rover, huku makao yake makuu yakiwa katika nchi ya Uingereza tokea mnamo mwaka 1948. Kitu pekee usichokijua kutoka katika kampuni hii ya Land Rover, Land Rover ni moja kati ya kampuni chache zenye hadhi ya multinational company. Huku kwa wasiojua kuhusu dhima ya hadhi hii ni kuwa Land Rover ni moja kati ya kampuni chache yenye uwezo wa kusupply bidhaa zao ulimwengu mzima, na ndiyo maana kila bara hapa duniani huwezi kukosa gari yoyote inayotengenezwa na kampuni hii ya Land Rover. Tokea mnamo mwaka 1948 kampuni hii kongwe imefanikiwa kutengeneza magari mengi sana kwa series tofauti tofauti kama vile Land Rover Series, Land Rover Freelander, Land Rover Defender, Land Rover Discover Sports, Land Rover Discover Plain, Range Rover Evoque, Range Rover Velar, Range Rover Sports pamoja na Range Rover Plain. Hivyo basi, kwa kuwa kampuni hii imehusika kutengeneza magari mengi katika series tofauti tofauti, basi kwa marhala pamoja na silsila hiyo, mimi leo hii nitasimulia na kuchambua series moja tu na si series nyingine, bali ni series ya Land Rover Discover tu peke yake. Land Rover Discover Models ni gari iliyoasisiwa na makampuni mawili, yaani kampuni ya Honda Motor Works pamoja na kampuni ya Land Rover yenyewe, huku ubunifu wa gari hii umekopiwa kutoka katika gari aina ya Honda Crossroad kutoka nchini Japani mnamo mwaka 1989. Huku kitu kingine usichokijua kutoka katika series hii ya Land Rover Discover, Land Rover Discover imeundwa na kugawanywa katika generation tatu, yani first generation, second pamoja na third generation. Generation ya kwanza ya Land Rover Discover ilianza kuasisiwa kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 2004, huku katika kipindi chote hicho kampuni hii iliunda Land Rover Discover mbili na kwa nyakati tofauti tofauti, ikiwa Land Rover Discover Series 1 tokea mnamo mwaka 1989 mpaka mnamo mwaka 1998 kabla ya kutengeneza new model yake mpya iliyojulikana kama Land Rover Discover Series 2 ambayo iliasisiwa mnamo mwaka 1999 mpaka mnamo mwaka 2004. Kama nilivyowaambia tokea mwanzo, ubunifu wa gari hizi za Land Rover Discover Series inatokana na kuingiwa ubia kati ya makampuni mawili, yani Honda Motor Works pamoja na ile ya kampuni ya Land Rover, huku design za gari hii inafanana kwa sana na gari aina ya Honda Crossroad iliyokuwa ikitengenezwa nchini Japan chini ya lebo ya Honda Motor Works. Hivyo basi, Land Rover Discover Series 1 iliundwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1989 nchini Uingereza, huku body style ya gari hii ikiwa imegawanywa katika mionekano miwili tofauti tofauti, huku muonekano wa kwanza ikiwa inahusisha gari yenye milango mitatu na muonekano wa pili ikiwa inahusisha gari yenye milango mitano. Mbali ya kugawanyika katika body style, pia vile vile production ya gari hizi zimegawanyika katika uwezo tofauti tofauti katika injini zake, huku ikiwa inajumuisha injini nne tofauti tofauti kama vile 2.0L T- series i4 iliyokuwa inatumia mafuta ya petroli, 2.5L 200 TDI i4-T iliyokuwa inatumia mafuta ya diesel, 2.5 L Rover V8 iliyokuwa inatumia mafuta ya petroli pia, pamoja na ile ya 4.0 L Rover V8 iliyokuwa inatumia mafuta ya petroli. Mbali ya kuwa gari hii imeunda kwa kutumia injini nne zenye uwezo tofauti tofauti, gari hii pia zilitolewa kwenye matoleo mawili tofauti tofauti, yani automatic transmission pamoja na ile ya manual transmission, huku ikitumia gia 4 yenye spidi ya ZF4 horsepower 22 kwa gari za automatic transmission, huku nyingine ikitumia gia 5, na hii ni kwa gari zote zilizokuwa zikitumia manual transmission, bila kusahau zote zikiwa zinatumia 4 cylinder katika injini zake. Ilipotimu mnamo mwaka 1999, kampuni hii ya Land Rover iliamua kuboresha gari lake hili na kulitengenezea new model yake iliyokuwa ikiitwa Land Rover Discover Series 2 V8. Gari hii ilikuwa imefanyiwa mabadiliko kidogo tu kutoka kwenye ile gari ya awali, yani Land Rover Discover Series 1, huku gari hii ikiwa imepanda hadhi kwa injini yake kuwekwa mfumo wa V8 kulinganishwa na ile ya awali. Land Rover Discover 2 V8 ilianza rasmi kuzalishwa mnamo mwaka 1999 mpaka 2004, huku maeneo iliyokuwa ikitengenezwa kwa wingi ni katika nchi za Uingereza, Jordan pamoja na nchi ya Malaysia. Huku mbunifu aliyebuni ramani na mfumo wa gari hii alijulikana kama Mike Simpson kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 1996. Usichokijua kutoka katika gari hii, body style ya gari hii iliundwa moja tu, huku body style yake ilikuwa inahusisha gari yenye milango mitano tu kulinganisha na ile ya mara ya kwanza iliyokuwa imegawanyika katika miundo miwili yenye milango mitatu pamoja na ile yenye milango mitano. Pia vile vile kitu kingine cha tofauti kutoka katika gari hii, gari hii imepewa uwezo wa V8 katika injini zake zote, huku katika utengenezaji wake gari hii imetengenezwa kwa injini tatu tofauti tofauti, kama vile injini ya 4.0 L Rover V8 iliyokuwa inatumia mafuta ya petroli, 4.6 L Rover V8 iliyokuwa inatumia mafuta ya petroli pia, na ile ya 2.5 L TD4 i5 iliyokuwa inatumia mafuta ya diesel, bila kusahau gia zake zote pia zikiwa zimegawanyika katika makundi mawili, yani automatic transmission yenye spidi ya gia 4 pamoja na ile ya manual transmission yenye spidi ya gia 5. Baada ya kufanya vizuri kampuni hii ya Land Rover chini ya mauzo ya magari yake haya Land Rover Discover Series 1 pamoja na ile ya Land Rover Discover Series 2 katika masoko yake nchini Uingereza, bara la Ulaya pamoja na duniani kwa ujumla, ndipo mnamo mwaka 2005 kampuni hii ya Land Rover iliamua kutambulisha generation yao ya pili katika gari zao za Land Rover Discover Series, ambayo kimuonekano ilikuwa inafanana sana na gari ya Range Rover Sports. Kitu usichokijua kutoka katika generation hii ya pili, Land Rover waliunda magari mawili kwa nyakati mbili tofauti tofauti. Huku gari yao ya kwanza ilitambulika kama Range Rover Discover 3 iliyoundwa kuanzia mnamo mwaka 2005 mpaka mnamo mwaka 2009, kabla ya kuunda new model yake iliyotambulika kama Land Rover Discover 4 kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2016. Land Rover Discover 3 ilianza kuundwa rasmi Aprili 2 mnamo mwaka 2005 katika mataifa mawili, yani taifa la Uingereza pamoja na taifa la Jordan. Huku designer wa ramani na mfumo wa gari hili akitambulika kama Audi Wales. Kitu cha kushangaza katika gari hii, gari hii inatumia mfumo wa V6 katika injini yake, bila kusahau body style au body structure yake kimuonekano inafanana sana na Range Rover Sports, huku matoleo yake yote yakiwa na muundo mmoja tu, yani muundo wa milango mitano pekee. Kitu kingine usichokijua kutoka katika Land Rover Discover 3, injini zake zimegawanyika katika makundi matatu, yani 4.0 L Ford Colon V6 iliyokuwa inatumia mafuta ya petroli, 4.4 L AJ 4i V8 iliyokuwa pia inatumia mafuta ya petroli, pamoja na ile ya 4.7 L AID V6-T iliyokuwa inatumia mafuta ya diesel. Bila kusahau huku zote zikipatikana katika system mbili tofauti tofauti, yani automatic transmission pamoja na manual transmission, zote zikiwa na uwezo wa spidi ya gia 6 katika gia zake. Kitu pekee kinachoifanya gari hii kutamba na kuteka soko la Ulaya, Amerika pamoja na duniani kote ni mfumo wake mzima wa utendaji kazi kuwa ni wa kisasa zaidi kulinganisha na Discover Series zilizopita, yani Discover Series ya 1 pamoja na Discover Series 2. Land Rover waliupdate vitu vingi katika gari yao hii Discover 3 kwa kuingiza mfumo mpya wa air suspension, kuongeza body style yenye muonekano mzuri na kuvutia, kuitengeneza comfort seat, huku bila kusahau dashboard yake ilikuwa imebadilishwa kuwa more advanced na electronics. Sambamba na hivyo, ilipotimu mnamo mwaka 2009, Land Rover waliamua kwenda mbali zaidi na kuamua kutengeneza gari nyingine iitwayo Land Rover Discover 4. Dhumuni kubwa la kutengeneza gari hii ni kuleta na kutambulisha teknolojia kubwa walizoziunda. Hii inatokana na malalamiko ya wateja wao wengi waliokuwa wakidai kuwa system za gari zao hasa hizi za Discover kuwa very complicated. Hivyo basi, kwa kuwa mteja ni mfalme, kwa mantiki hiyo Land Rover waliamua kufanyia kazi mawazo ya wateja wao, na ndipo mwaka 2009 wakaamua kuunda hiyo gari Land Rover Discover 4. Land Rover Discover 4 ilianza kuasisiwa tokea mwaka 2007, huku kazi hii ya kudizainiwa mfumo pamoja na ramani yake alipewa jamaa mmoja aitwaye Gary McGovern. Land Rover Discover 4 ilianza kuzalishwa rasmi mnamo mwaka 2009 mpaka mwaka 2016, huku nchi zilizokuwa zikishiriki katika utengenezaji wa gari hizi ni taifa la Uingereza pamoja na taifa la Jordan. Kitu kingine usichokijua ni kwamba body style yake katika gari hii ipo moja tu inayojumuisha gari yenye milango mitano, huku muonekano wa gari hii ukifanana zaidi na ule muonekano wa Range Rover Sports. Gari hii imegawanya katika ukubwa wa aina nne katika injini zake, huku moja kati ya injini hiyo ikitumia mfumo wa V8, tatu nyingine zikitumia mfumo wa V6. Injini pekee iliyokuwa inatumia mfumo wa V8 ilikuwa ina ukubwa wa 5.0 L AJ 133 V8 iliyokuwa inatumia mafuta ya petroli, huku zingine zikiwa na ukubwa wa 3.0 L AJ 126 V6-S iliyokuwa inatumia mfumo na mafuta ya petroli. Nyingine ilikuwa ni 2.7 L AJ D V6-T iliyokuwa inatumia mafuta ya diesel, na ya mwisho ilikuwa ina ukubwa wa 3.0 AJD V6-T iliyokuwa pia na yenyewe inatumia mafuta ya diesel. Pia vile vile gari hizi zimegawanyika katika mifumo miwili katika gia zake, yani automatic transmission pamoja na ile manual transmission, huku zote zikiwa na gia 6. Lakini kwa ile gari iliyokuwa inatumia engine ya V8, basi mfumo wa gia zake ulikuwa umeadvansiwa zaidi, na gari hii ilikuwa inatumia mfumo wa gia 8 pekee. Gari hii iko very luxury kulinganisha na series zilizopita, yani Discover 1, 2 and 3. Huku kampuni ya Land Rover iliongeza teknolojia kubwa sana hasa katika taa za gari hii. Na kama ulikuwa hujui, gari hii inatumia taa za TDI ambazo zina sense automatically kutokana na hali ya hewa ya sehemu husika. Kitu kingine kinachoitofautisha gari hii na series zilizopita, gari hii inawashwa kwa batani, huku dashboard yake ikiwa na muonekano mzuri na wa kuvutia, bila kusahau siti za gari hii zipo very comfortable, huku zikikufanya Kutochoka pindi unapokuwa unasafiri kwa umbali mrefu. Gari hii imeboreshwa mfumo wake mzima wa air suspension na kuufanya pindi unapokuwa spidi kubwa automatically yenyewe hujishusha chini na kuleta mgandamizo kati ya gari na ardhi, ili iwe rahisi kwako kuimudu na kufika salama huko uendapo safarini. Ikiwa wewe ni miongoni mwa watu wenye ndoto za kumiliki mndinga kama hili la kibabe, usisahau kusubscribe chaneli yetu Leviyam TV. Na hii ndio ilikuwa simulizi fupi ya Land Rover Discover Series kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 2016. Ni mimi msimuliaji wako na mchambuzi Levira Ibn Rajoun. Usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikipatikana official_Ibn Rajoun. Asanteni sana.